Hata ile dhaifu haiwezi kubakia ndani ya moyo. Imani ikiwa ile dhaifu itadhihirika kwenye vitendo, na ikiwa imani haimo kabisa kabisa itadhihirika kwenye vitendo vile vile. Mtu mwenye imani iliyotimia, Muislamu mwenye imani iliyotimia hawezi kumpenda mtu ambaye anafanya ubaya juu ya Islamu, anaiadhiri dini, anaivunjia heshima dini, anamvunjia heshima Allah, anamvunjia heshima Mtume. Mtu ambaye ana imani hata hiyo dhaifu hawezi akawa pamoja na watu ambao wanafanya munkari wa dhahiri, sio wasiri. Watu wamegawika, eh? Kuna mwingine anafanya munkari, hata ukiambiwa bwana huyu anafanya munkari huyu, tena munkari wenyewe fulani, utasema hapana, mbali. Lakini anafanya munkari wa wazi wazi, hauna kificho, unatangazwa kwenye